الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين. نحمده حمد الشاكرين، ونؤمن به إيمان الموقنين، ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا فوز إلا في طاعته، ولا عز إلا في التذلل لعظمته، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته، ولا هدى إلا في الاستهداء بنوره، ولا حياة إلا في رضاه، ولا نعيم إلا في قربه. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه وحبيبه، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستسن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunarudi katika darsa yetu ya tafsiri ya Muawidhatain, na leo tutamaliza Surat al-Falaq. Tumebaki na aya mbili: wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Darsa iliyotangulia tumezungumza maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa min sharri ghasiqin idha waqab. Tumezungumzia shari ya giza, shari la usiku. Na hapa katika aya hizi mbili zilizofuata tutaona munasabatun balaghia, kuna uhusiano, mafungamano ya haya mawili ambayo yamebaki na lile ambalo tumelizungumza. Tulipozungumzia shari ya ghasiq, shari ambazo zimekusanywa na usiku na giza la usiku, utaona Qur'ani kullama dhakarahu ba'dahu min al-umuri allati taqa'u fi al-khafa, kwamba yale yaliyofuata yaliyotajwa baada yake yote ni mambo ambayo yanafanyika katika maficho. Yani munasaba, mafungamano ya ghasiq na shari an-nafathat wa shari al-hasib. Utaona baada kutajwa shari al-ghasiq imekuja yaliyofuata baadaye yametajwa mambo ambayo yanafanywa katika yani maficho, katika siri, fil khafa. Utaona mfano as-sihru wal-hasadu kulluha umurun khafiyya. Sihri na hasad haya ni mambo huwa ni siri, dhatu atharin khafiyin latif. Na sihri na hasad kuathiri kwake hakujulikani, yani mtu huathirika na ile sihri na hasadi bila yeye kujijua wala bila watu kujua. Kwa hivyo ni mambo yanafanyika katika khafa. Sasa munasaba unakuja namna gani? Almashhuru fi dhalamin la yatabayanu amru, aliyerogwa, aliyeathirika na sihri huwa ni kama yuko kwenye giza, mambo yake hayajulikani. La yatabayanu amruhu, watu wataona kwamba ni kadha, wataona ni hivi, wataona ni ugonjwa fulani, wataona ni matatizo fulani, haijulikani, ni kama giza tu vile lilivyo, huwezi elewa mambo katika giza.
Walmahsudu fi dhalam, na mwenye kuhusudiwa na yeye pia vile vile yuko kwenye giza. Hadha dhalamun kulluhu. Kwa hivyo sharru nafathati fil uqad wa sharri alhasid idha hasad yana mafungamano na sharri ghasiqin idha waqab. Kama vile ambavyo kwenye giza mtu huwa haoni, na hali ya sihiri na hasad hali yake huwa ni haieleweki, ni mambo ambayo hayajulikani ukweli wake ulivyo hasa. Alafu tutaona kadhalika vile vile hadhihi shurur jami'an tamassu al-insana fi dhahirihi. Hizi shari zote ambazo tunazieleza, tuanzie shari ma khalaq, shari ghasiqin idha waqab, shari nafathati fil uqad, shari hasidin idha hasad. Shari hizi zote zilizotajwa la tamassu iman al-insan wa aqidatahu, ni shari ambazo hazimwathiri mtu imani yake wala aqida yake, bali shari hizi zinamwathiri mtu dhahiri yake, yani mwili wake. Tamassu al-insana fi dhahirihi, anaathirika mwili, kiwiliwili chake na hali yake, ama imani yake inabaki salama, aqida yake salama. Fakanat al-isti'adhatu bilafdhin wahid, ndio ikaja namna ya kujikinga kwenyewe imekuja jina moja la Allah subhanahu wa ta'ala. Jina hili moja na sifa hii moja inaweza kukinga hadhihi shurur almutaaddida, shari zote. Qul a'udhu birabbil falaq, ambapo utaona tofauti sura inayokuja mambo yake ni makubwa kweli kweli, na ni shari kubwa kushinda shari zingine. Utaona kumetumika majina mangapi ya Allah subhanahu wa ta'ala, birabbin nas, malikin nas, ilahi nas. Kwa hivyo hii ni shari ambayo ina usahali wake. Wa min sharri nafathat fil uqad, ulama wamekhtalifiana maana an-nafathat. Baadhi yao wanasema almuradu bin nafathat hun an-niswatu sahirat. An-nafathat ni wanawake wachawi, ndio maana an-nafathat. Na wengine wakasema an-nafathat nisbatan lin-nufusi al-khabitha, inamaanisha nafsi chafu, nufus khabitha. Na ikija nafsi mbovu basi inakuja kwa uslub wa ta'nith, kwa sababu nafsi huwa ina ta'nis, inna an-nafsa la ammaratun bisu. Kwa hivyo hapa baadhi ya ulama wanasema an-nafathat makusudio yake nufusun khabitha, ni nafsi chafu. Na nafsi chafu yahmiluha ar-rajulu wa tahmiluhu al-mar'a, yani anaweza kuwa nayo mwanamume, anaweza kuwa nayo mwanamke. Kwa hivyo inakusudiwa nufusun khabitha. Kwa maana hii, kauli hii ya pili ya ulama, fasahiru khabithu nafs. Kwa hivyo mchawi yoyote yule huwa nafsi yake ni chafu. Wazada khubthuha indama ashraka billah, na imekuwa chafu nafsi yake pale anapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajua kwamba shirki, ashirku bidhatihi khubthun, shirki asili yake ni chafu, ni uchafu. Ashirk. Utaona Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat al-Baqara ameharamisha mwanamumin kumwoa mwanamke ambaye ni mushrika, na wote ni binadamu na wote wanafanana. Lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amkataze mu'min kumwoa mwanamke ambaye ni mushrika? Lianna almu'mina tahirun walmushrikata najisun, kwa sababu yule mu'min ni msafi Na mushrik, mwanamke mushrika ni mchafu. Fatayibatu litayibin walkhabithatu lilkhabithin. Kwa hivyo kitu kizuri kinakaa na kizuri, na kichafu huwa na kichafu, huwa kinatangamana na kichafu kingine. Kwa hivyo mtu mzuri msafi anakaa na msafi mwenzake, na mchafu anakaa na mchafu mwenzake. Kwa hivyo hawataendana hawa wawili, mu'min na huyu ni mushrika. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo hata katika sura At-Tauba akatuambia innamal mushrikuna najasun, hakika makafiri ni wachafu. Na uchafu wao haumaanishi kwamba ni mchafu mwili wake au mavazi yake, yeye ni msafi sana, yuko maridadi kweli kweli, lakini mchafu khubthun ma'nawi, akida yake na yale yaliyomo ndani ya moyo wake ndiyo machafu. Kwa hivyo as-sahiru khabithun nafs, yoyote ambaye anashughulika na sihri, mchawi, huwa roho yake chafu, na inazidi kuwa chafu anapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu sahirin khabithun nafsi khadimun li iblis abidun lahu min dunillah. Mchawi yoyote yule roho yake inakuwa chafu, na yeye anamtumikia Iblis na anamwabudu Iblisi tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullama zada kufru sahiri zada ta'thiru sihrihi. Na ulama wanasema yule mchawi kila anapozidi ule ukafiri wake ndivyo ule uchawi wake unavyoathiri zaidi. Idha zada as-sahiru fi al-ma'siyah zada ash-shaytanu fi tanfidhi awamirihi. Mwanadamu kila akizidi katika maasi, kullama ashraka billah, kullama kafara billah, wa kullama zada ma'siyatan lillah, kila anapozidi kukufuru na anapozidi kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi sheitani ndivyo anavyokuwa karibu na yeye na ndivyo anavyokuwa haraka kutekeleza mambo yake, yani kumfanyia yale anayoyataka. Kwa hivyo as-sahiru ghafilun jahilun kafirun, mchawi yoyote yule huwa ni ghafil, ni mtu hajielewi, amekosa mwelekeo, alafu yeye ni mjinga, alafu ni kafir. Kwa nini? Kwa sababu baa nafsahu lishaitan, kwa sababu amekubali kumuuzia nafsi yake shaitan. Abdun liiblis, amekubali awe ni mja wa Iblis badala ya kuwa Abdullah. Yatruku amra Allahi min ajlihi, anaacha amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya Iblis, kwa ajili ya shaitan. Kwa hivyo anakuwa ni ghafil, jahilun, kafir. Na sahir ربما ahana almushafa au bala alayhi au ramahu fi alqadhurat. Mchawi jumla ya yale ambayo huwa yanamsukuma katika ukafiri, na ili mambo yake yawe mazuri na uchawi wake uwe unaathiri sana zaidi, ni lazima afanye vitendo vya ukafiri. Ulama wanasema humbidi wakati mwingine au dharau mushaf, ay dharau Qur'an, au bala alayhi, au hata kuikojolea Qur'an, au ramahu fil qadhurat, au achukue msahafu au tupe kwenye taka, kwenye mazbala au qadhurat, mahala pachafu. Na haya ni matendo ya kufr. Kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitukuza, fi suhufin marfu'atin, suhufin marfu'a mukarrama. Iwe mtu ataudharau msahafu, atadharau Qur'an au kuitupa mahala pachafu. Hivi ndivyo inavyokuwa hali ambazo huwa nazo sahir, mtu ambaye ni mchawi. Yati ash-shaytanu al-akbaru ila al-insan fi amaliyati al-mufawadat fi as-sihr. Shaitani yule mkubwa anakuja kwa mchawi Anakuja kwa mwanadamu ambaye ni mchawi, kukaa na yeye wakubaliane mambo fulani, mufawadha, wakubaliane mambo fulani, namna kazi itakavyokwenda na kufanikisha kazi yake yule. Sheitani katika kile kikao anamwambia yule mwanadamu ambaye ni sahir, ni mchawi, madha tatruku min awamiri ddin u'tika khadaman yakununa indak. Anamwambia uko tayari nini utakachoacha katika dini? Uache amri za Allah subhanahu wa ta'ala, uache mambo ya dini, mambo muhimu. Ukifanya hivyo mimi nitakupa watumishi khadam, nitakupa watu wenye kukufanyia kazi, mambo yako yatakuwa mepesi, rahisi sana. Kwa hivyo anamwambia chagua, utaacha nini katika dini, katika awamiri dini za Allah kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa asahir, yule mchawi anamwambia shetani, anachagua lile ambalo anaona lina nafuu. Pengine anaweza mwambia atrukul wudhu, mimi nitaamua kwamba sitatawadha, yani mimi na wudhu takuwa hatuna uhusiano tena, la atawadha aslan. Na mtu anapoacha wudhu ameacha imani kamili. Mtu anapoacha wudhu ameacha imani. Ama anaweza kusema atruku nawafila kullaha, nitaacha sunna zote, jambo lolote la sunna mimi alinihusu, taliacha, taachana nalo. Ama anaweza kuchagua akasema atruku alfaraid alkhams, mimi nitaacha faradhi tano zile, sala tano zile mimi sitazisali, hata sali kabisa. Ama atruku aljamaa, au ataamua sala zake hasali jamaa, sali peke yake, haonekani msikitini abadan, yeye sala zake ni nyumbani kwake. Ama anaweza kusema ana ma aqra'u almushafa, mimi nitaamua sisome mushaf, yani Qur'ani sisome. Kwa hivyo akichagua ni kwamba yeye na Qur'ani hamna uhusiano, na mahala popote panasoma Qur'ani hatakaa, na mtu ambaye atasoma Qur'ani ni adui yake, hawataelewana. Kwa hivyo haya anachagua katika haya mengi yale ambayo ataona yeye. Fa idha hasala hadha al-ittifaq, kwa hivyo kukipatikana makubaliano haya, amekubali kuacha moja katika haya, mathalan amekubali hata sali, yeye ni Muislamu lakini hasali, ama ni Muislamu hatasali msikitini jamaa abadan, ama ni Muislamu hatasoma Qur'an. Kwa hivyo kukipatikana makubaliano hayo, anachofanya shaitan, a'tahu shaytanaini au thalatha au arba'a yakununa khadaman lahu yunafidhuna awamirahu wa yatajammauna hawlahu. Kwa hivyo shetani atakachofanya, anampa watumishi wake, anampa watu wa kumfanyia kazi. Sasa yeye atakuwa hana tabu tena, mambo yake mepesi. Atampa ima shetani wawili ama shetani watatu ama wanne, kulingana na lile zito ambalo amekubali kuliacha, kulingana na ule ukafiri. Kwa hivyo ni maana asharu sahara akfaru alkafara, mchawi ambaye ni mbaya zaidi ni yule ambaye ni kafiri zaidi. Kullama zada kufran zada sihruhu ta'thiran, kila akizidi ukafiri basi uchawi wake unakuwa mbaya sana. Walidhalika asharu khalqi llah almushrikun, kwa maana hiyo wachawi wabaya sana ni wale mushrikin. Thumma yalihim alyahud, alafu baadaye wanafuatwa na mayahudi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Allah anasema katika watu ambao wabaya zaidi kwa waumini, wenye uadui mbaya zaidi ni mayahudi na mushrikin. Kwa hivyo hapa sahir lazima awe kafiri kwa namna yoyote ile. Sahir anakuwa kafir kwa sababu asihru aqdun baina ash-shaytani wal insan, uchawi ni makubaliano baina mwanadamu na shaytani.
Na shetani hawezi kukubaliana na mtu ila akubali kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru. Kwa hivyo yoyote ambaye ameamua kuwa mchawi na ashughulike na uchawi, ni lazima amkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, afanye vitendo vya kufru, afanye vitendo vya shirki, na anakuwa mbali na imani. Kwa hivyo shetani anakubaliana na mwanadamu katika hali hiyo, kwamba yeye sasa anapewa wale mashayatini wanamfanyia kazi, wanamhudumia, na yeye anawafanyia yale yao wanayoyataka, na sharti zao ni kufru. Sharti zao ni kufru. Wakati mwingine unaweza hata muamuru kwamba auwe, kwa sababu unapotumikiwa na wewe unakuwa mtiifu kwa kulingana na ile khidma unayopata. Kwa hivyo humwamrisha mambo mengi ya kufri sana. Sayyidina Umar kana ya'muru biqatl as-sahara. Sayyidina Umar bin Khattab alikuwa akitoa amri kuuawa wachawi. Akaulizwa kwa nini utoe amri hiyo? Asema li'annahum kafara, kwa sababu hawa ni makafiri. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa min sharri naffathati fil uqad, ametaja shari ambayo ni kubwa sana. Sharru naffathat fil uqad, shari ya waganga wachawi wanaovivia katika mafundo. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala asema fil uqad? Kwa nini amehusishwa mafundo haya? Baada ya sheitan amekubaliana na mwanadamu katika sharti ambazo ametaka yeye na amekubali kufanya hivyo, sheitani anampa wale wahudumu wake, khadam, watumishi kwenye kumfanyia kazi zake. Sasa baada ya kupewa wale, huyu sahir, huyu mchawi, yastajlibuhum binnafathi fi al-uqda wan-nida'i biasma'ihim, anawaita wale watumishi anapotaka kuna jambo dharura lifanyike, kuna kazi itakana ifanyike, anawaita. Kuwaita kwenyewe ulama anasema yastajlibuhum, anawavuta, anawaleta binnafath fil uqda au fil uqad, kwa kuvivia katika mafundo, wanidai biasma'ihim, na kuwaita na majina yao. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akahusisha hapa akasema wa min sharri naffathati fil uqad. Kwa hivyo kule kuvivia kwenye mafundo ndiyo mbinu na njia za kufanya ule uchawi wake, ndio njia ambazo hupitia. Wasihru anwa, na uchawi uko namna nyingi. As-sihru imma maakulun wa imma mashrub, uchawi unaweza kwa njia ya chakula au kinywaji. Wa imma mashmum, ama wakati mwingine inaweza kuwa pia kwa njia ya kunusa. Wa imma maktub, ama wakati mwingine inaweza kuwa kwa maandishi, maandiko fulani, maandiko maandishi fulani. Wa imma muallaq, ama saa nyingine uchawi waweza angikwa mahali. Muallaq ala janahi ta'ir au ala shajara, inaweza angikwa ule uchawi katika mbawa za ndege, ndege fulani anayeruka katika miguu yake, ama ukaangikwa katika mti. Wa kullama taharraka at-ta'iru taharraka al-mashhur, na kila anavyoruka yule ndege na mguuni mwake ameshikishwa ule uchawi, basi ndivyo anavyopata tabu yule mashhur, yule aliyeathirika na ule uchawi, aliyerogwa yule, pata tabu kweli kweli. Wasihru imma madfunun, na uchawi wakati mwingine waweza zikwa mahali, madfunun fi janaza, fi qabri mayit, ule uchawi waweza zikwa kwenye kaburi ya mtu, mtu amezikwa kwenye kaburi yake. Au madfunun fi bahrin, au pengine ukazikwa sehemu ya bahari, au ukazikwa mahala popote ambapo ameona pale patamfaa, kama tulivyoona katika hadithi uchawi wa Banatu Labid bin al-Asam waliuzika katika Bi'ru Ranauna.
Kwa hivyo unaweza zikwa mahali. Wasihru imma marshush, na uchawi vile vile inaweza kuwa ni marshush, kanyunyuziwa maji mahali, basi kawa unabaki ni sihir ambayo utampata mtu na kumwathiri. Kwa hivyo una njia nyingi, lakinna ashadda sihran ta'thiran wa khataran ma uqid au ma nufitha fi al-uqad. Lakini katika njia zote za sihiri, uchawi ambao ni mbaya zaidi na hatari kweli kweli ni ule ambao umefungwa fundo ukaviviwa pale, ma uqida, ule ndio mbaya zaidi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akahusisha bidhat wa min sharri naffathati fil uqad. Hivi ndivyo baadhi ya aqwali za ulama wanavyotueleza aya hii, wa min sharri naffathat fil uqad. Na sihri, ma huwa alilaj? Tiba ya uchawi ni nini? Kwa mathalan mtu ameathirika na uchawi, tiba yake nini? Kuna mambo fulani ulama wameeleza ambayo yanakuwa ni tiba. Hunaka umur katika mambo ambayo yanakabiliana na uchawi na ndiyo tiba ambayo arqa wa anja wa atam. Ulama wanasema hii ndiyo tiba sahihi safi kabisa, na ndiyo tiba ambayo inakabiliana vilivyo na uchawi. Wacha mengine ambayo wanadamu husumbuka nayo wakadanganywa, na wakati mwingine wanaodanganya wale wale ambao wanamtumikia yule mchawi, anakuja yeye tena anakwambia tiba ya ule uchawi uliofanyiwa. Yani dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, anazidi kukuzamisha kwenye giza. Wewe umerogwa, au pengine hata uchawi wenyewe ni jini amesukumwa ndani ya mwili wako, alafu anapanda jini mwingine, ruhani naye anakuja shetani mwingine kwa sura ya kwamba yeye ni Muislamu, ni mtu mzuri, yeye ndiye mlinzi wa ule mwili. Anakwambia bana, wajua haya matatizo ni kadha kadha, utafute tena kondoo mweusi, sijui ana rangi gani, utafute vitu gani upeleke mahali fulani chini. Sasa ujanja unaotumika ni kwamba ndio ugandamizwe kwenye yale matatizo. Ukishamchinjia haimaanishi unatoa ule uchawi, wewe unawazidisha, unawaweka wale watu wabaki kukuchezea. Utachinja leo, baada ya mwaka mwingine watakwambia chinja, baada ya mwaka mwingine watakwambia bana toa kitu kingine, watakupa masharti mengi. Sasa utachinja kondoo mpaka mwisho uchinje mwanadamu, sababu kila wanavyopata watataka kupata vikubwa zaidi. Kwa hivyo ni matatizo makubwa sana, matatizo makubwa yanahitaji yani watu kuelezwa mambo ambayo yatawaokoa na sihiri. Sasa ulama wanasema ilaji ya sihiri, jambo la kwanza qira'atu alquran bisifatin amma, kusoma Qur'an, iwe mtu yani iwe ni uradi wake kusoma Qur'an. Mu'min atakana siku zote mudawim ala qira'ati alquran. Wewe atakana siku zote unasoma Qur'an, sio usome Qur'an Ramadhani tu, unasoma Qur'an wakati wa haja, la, watakana siku zote unasoma Qur'an. Kwa hivyo kusoma Qur'ani hii ni tiba ya sihr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Unaposoma Qur'ani baina yako na wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu, bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, na wale la yu'minuna bil akhirah sahara, wachawi hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wametoka katika imani na Mola wao, wana imani yao nyingine, wana imani zao na akida zao zingine. Kwa hivyo unaposoma Qur'an kila siku, kila mara, hawa hawakuwezi, yani kukufikia inakuwa tabu, sababu ile Qur'an inakuwa ni pazia kwao, inakuwa ni ukuta unawakinga kukufikia wewe. Kwa hivyo Qur'an ni tiba kubwa sana, qira'atu al-Qur'an bisifatin amma. Na mara nyingi ni kwamba ule uchawi hukuathiri zaidi kila unavyojaa wasiwasi na hofu, kila unapokuwa na mshtuko na wasiwasi mwingi na nini, basi Ndivyo ule uchawi unakuathiri zaidi, kuwa mnyonge kabisa. Na Qur'ani inakuondolea shida hizo. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Kila unaposoma Qur'an unapata utulivu wa nafsi. Kwa hivyo qira'atu alquran bisifatin amma, kuisoma Qur'an kwa jumla. Usikose kwamba wewe kwa siku unasoma juzu moja au juzu mbili kila siku, na ikiwezekana iwe utasoma surati al-Baqara kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhusia hasa akasema, someni surati al-Baqara kwa sababu hii sura ina faida kubwa. Moja katika faida ya surati al-Baqara, la tastati'uha al-batala, wachawi hawaiwezi surati al-Baqara. Nyumba inayosoma surati al-Baqara ina kinga ya siku tatu. Fikiri kwa sikosei katika hadithi. Sheitan haingii nyumba hiyo siku tatu, hawezi ingia, hakuna nafasi, hakuna mahali pa kuingilia hiyo nyumba. Sasa wewe ikiwa kila siku unasoma Qur'an, kama nyumba yako haiingiliwi na sheitan. Alafu qira'atu al-Fatihati wa mu'awwidhatayn bisifatin khassa. Alafu uwe unasoma sura Fatiha, kuisoma sura al-Fatiha mara saba na kusoma mu'awwidhatayn. Na mu'awwidhatayn tumesisitizwa kuzisoma mara nyingi sana. Sura al-Fatiha ni sura kubwa katika sura za Qur'an. Alafu na kusoma mu'awwidhatayn na ayatul kursi, hizi ni sura ambazo aya sura hizi ni kinga, zinakulinda. Ta'tika alhimaya, inakuwa kama umewekewa kinga wewe na shetani, inakulinda. Alafu vile vile miongoni mwa ilaji ya sihr almuhafadha ala adhkari sabah wal masa, almuhafadhatu ala adhkari sabah wal masa, uwe unadumu, yani huachi kabisa nyuradi za asubuhi.